Na baada ya taarifa hiyo ni kwamba wafanyabiashara wa Kitengela wamekadiria hasara mamilioni ya fedha kufuatia maandamano ya hapo jana, huku mtu mmoja alifariki kutokana na majeraha ya risasi. Baadhi ya maduka yakisema yanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 50. Mwanahabari wetu Somo Wangu Frida Okachi na taarifa hiyo.
Maandamano haya yalianza saa 4 jana, yaligeuka kuwa mchezo wa paka na panya kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji ambao walikabiliana vikali. Waandamanaji hawa waliwatupia mawe maafisa wa usalama waliotumia vitoza machozi na kufyatua risasi ili kuwatawanya. Maduka kadhaa kama vile duka la mikate, duka la kuuza mvinyo ni miongoni mwa biashara zilizokadiria hasara kubwa. Waandamanaji walivunja duka la mvinyo na kuiba mvinyo huo unaokadiria thamani ya shilingi milioni 50.
Wakaingia na wakapora mali mingi, walitupora.
Mimi hii si maandamano, sasa hii ni ukora na kuharibia watu kazi, kwa sababu sasa sisi ni kama wametuharibia kazi, na tulikuwa mahali tulikuwa tunatafutia watoto unga.
Wakazi wanaomba idara husika za serikali kuhakikisha uharibifu na uporaji wa mali wakati wa maandamano unasitishwa.
Kama serikali yetu inaweza tupea ulinzi hapa nje, tukuwe tumelindwa, hakuna mali inaharibika kama vile tuliharibikiwa na mali.
Mkikuja kuandamana si kuharibu mali yetu. Sisi si Ruto. Angalieni Ruto, lakini si kuharibu biashara zetu. Siku mzima jana hatujafanya kazi.
Aidha, shughuli za kawaida zimerejea mjini humo. Frida Okachi, NTV.